Hi guys, how are you? Hope you guys are doing fine. Najua nyie ni ndugu zangu wa muda mrefu, tangu niko mdogo naanza sanaa, niko na nyie. Tangu Pili Kiswaswadu niko na nyie mpaka kipindi changu chote cha upataji wa mimba za watoto wangu wawili niko na nyie, mnanisupport mpaka nazaa wote, najifungua wote wawili, Henzo and Cairo, mko na mimi. You guys have been there. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sija share na nyie kwa sababu nilikuwa ninaogopa kama sijui nilikuwa naogopaje, sijui nilikuwa naogopa kuonekana kama yo haiwezekani. Lakini to be honest, nimeugua vitu vingi sana. Wakati wa watoto nimepata zile postmortem, sijui kujisikia kujiua several times. Nimekuwa nikilia sana, nipata depression na sijui tatizo ni nini. It's not like nakosa chakula au kuangalia watoto, lakini tuseme tu kwa ufupi, dokta mmoja aliniambia tu bila kunificha, yani niliugua uchizi. To be honest, niliugua uchizi, nilikuwa chizi. Sema kuna kuficha ficha ile nini nini na nini, lakini ni mental health, ni maswala ya mental health. You guys mnahisi mambo ya mental health, it's a lie. Mi amenikuta nimekuwa mental bin chizi. Right now ndo kama na recover lakini narudi kwenye uchizi, kama na recover lakini narudi kwenye umento. Guys, ongeeni na watu wenu, ask them if they are okay. Pigie rafiki yako hata kama ni wa muda, mwambie tu bro, dem, vipi, uko sawa? Mimi ni marafiki wa muda mrefu tumegombana, like are you okay? Utashangaa mtu kajiua.
Nipende kusema asanteni sana, thank you guys. Na wengine mnanipigia simu, mnaonyesha like you guys care, thank you. Samanini maana nimeshindwa kupokea simu zenu kwa sababu I'm not really fine and sitaki muwe na wasiwasi, niko sawa kidogo navyokuwa sipokei simu, yani ni just you know if you understand. Asante sana. Depression is very real. It's very real na haitokei kwa wanawake tu, hata wanaume wanapitia depression. It's just tu kwamba wanaume wanahichi hapa, alafu ni wagumu sana kushare mambo yao, lakini kama tungefungua mioyo ya wanaume tu. Guys, please and please, naombeni mnisaidie kitu kimoja. I feel like shaving my head. Nataka kunyoa nywele zote kipara kama, yani nataka ninyoe kama mabuda, nataka nitoe nywele zote. But what I remember, kitu nachoweza kukumbuka ni kwamba kumbukumbu zangu zikinijia vizuri, naweza nikajuta kunyoa nywele. So nakuomba ukiniona kwenye saluni yako usininyoe, nifukuze. Yeah. Maybe hivyo ndo utakuwa unanisaidia kwa sababu I feel like fucking shit.
Hi guys, how are you? Hope you guys are doing fine. Najua nyie ni ndugu zangu wa muda mrefu, tangu niko mdogo naanza sanaa, niko na nyie. Tangu Pili Kiswaswadu niko na nyie mpaka kipindi changu chote cha upataji wa mimba za watoto wangu wawili niko na nyie, mnanisupport mpaka nazaa wote, najifungua wote wawili, Henzo and Cairo, mko na mimi. You guys have been there. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sija share na nyie kwa sababu nilikuwa ninaogopa kama sijui nilikuwa naogopaje, sijui nilikuwa naogopa kuonekana kama yo haiwezekani. Lakini to be honest, nimeugua vitu vingi sana. Wakati wa watoto nimepata zile postmortem, sijui kujisikia kujiua several times.
Nimekuwa nikilia sana, nipata depression na sijui tatizo ni nini. It's not like nakosa chakula au kuangalia watoto, lakini tuseme tu kwa ufupi, doctor mmoja aliniambia tu bila kunificha, yani niliugua uchizi. To be honest, niliugua uchizi, nilikuwa chizi. Sema kuna kuficha ficha ile nini nini na nini, lakini ni mental health, ni maswala ya mental health. You guys mnahisi mambo ya mental health, it's a lie. Mi amenikuta nimekuwa mental bin chizi. Right now ndo kama na recover lakini narudi kwenye uchizi, kama na recover lakini narudi kwenye umento. Guys, ongeeni na watu wenu, ask them if they are okay. Pigie rafiki yako hata kama ni wa muda, mwambie tu bro, dem, vipi, uko sawa? Mimi ni marafiki wa muda mrefu tumegombana, like are you okay? Utashangaa mtu kajiua.
Nipende kusema asanteni sana, thank you guys. Na wengine mnanipigia simu, mnaonyesha like you guys care. Thank you. Samanini maana nimeshindwa kupokea simu zenu kwa sababu I'm not really fine and sitaki muwe na wasiwasi. Niko sawa kidogo. Navyokuwa sipokei simu, yani ni just if you understand. Asante sana. Depression is very real. It's very real na haitokei kwa wanawake tu, hata wanaume wanapitia depression. It's just tu kwamba wanaume wanahichi hapa, alafu ni wagumu sana kushare mambo yao, lakini kama tungefungua mioyo ya wanaume tu. Guys, please and please, naombeni mnisaidie kitu kimoja. I feel like shaving my head. Nataka kunyoa nywele zote kipara kama, yani nataka ninyoe kama mabuda, nataka nitoe nywele zote. But what I remember, kitu nachoweza kukumbuka ni kwamba kumbukumbu zangu zikinijia vizuri, naweza nikajuta kunyoa nywele. So nakuomba ukiniona kwenye saluni yako usininyoe, nifukuze. Yeah. Maybe hivyo ndo utakuwa unanisaidia kwa sababu I feel like fucking shit.